President William Ruto has heeded pleas to name the state-of-the-art Talanta Stadium Raila Odinga International Stadium. President Ruto, in his speech on Friday while leading the country in commemorating the 62nd Jamhuri Day celebrations, affirmed that the newly built stadium will be named after the late Raila Odinga. President Ruto further promised to upgrade the capital city's round infrastructure, including dualing of Rongai Kiserian Road and construction of an expressway along Thika Superhighway.
The calls to have the Talanta Stadium named after the late former Prime Minister Raila Odinga began long even before his demise. During this year's Madaraka Day celebrations held in Homa Bay County, Governor Gladys Wanga made the plea before the president. It is perhaps from then that the pleas kept reverberating.
All of us to join me in observing a 1 minute of silence in honor and remembrance of the Honorable Raila Amolo Odinga.
Today, President William Ruto finally heeded to the pleas.
Mwaka ujao sherehe hii itafanywa katika uwanja mpya wa Talanta ambayo unaendelea kule Lang'ata Road. Sijui kama utatukubali. Na sisi kama watu wa Nairobi tunakuomba uwanja huo uite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu.
Ati mumesema ipatiwe jina gani? Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo.
His pronouncements drawing cheers from the crowd. A section of major roads leading into Nairobi's Central Business District are also set for expansion in a bid to ease movement on roads majorly affected by traffic.
Ningependa kutangaza ya kwamba mwaka ujao ile barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Rongai kwenda mpaka Kiserian na barabara kutoka Bomas of Kenya kwenda Karen kwenda pale Shade Hotel kuteremka kwenda Ngong kwenda Bulbul na kwenda mpaka ifike kule Kiserian, tutaifanya iwe dual carriageway.
Thika Superhighway, which is having its fair share of long vehicle traffic, has also been earmarked for expansion.
Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill, ndio wananchi wale wanateseka na mambo ya jam tuweze kuondoa jam ya sehemu hiyo.
The Nyayo National Stadium will also get a facelift through the installation of a canopy to shield citizens from the scorching sun.
Mimi nataka niwatangazie ya kwamba kuanzia Januari hii Nyayo Stadium vile vile tutaweka canopy. Hii ni mara ya mwisho wananchi kuwa hapa wakipigwa na jua. Tukisonga mbele, hii kiwanja pia itakuwa na kivuli.
The president also noted that the standard gauge railway will be extended from Naivasha to Kisumu and to Malaba in the next 3 months.
In February 2026, just in 3 months from now, we will begin extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and Malaba. And later in the year, extend the oil pipeline from Eldoret to Uganda, opening a new transport corridor with our neighbors.
Kamchemenza for Easy Friday.